Mimi naitwa
Yaani mimi huyu bwana amenitia moyo sana. Nimesikiliza historia yako kwa undani sana.
Geoffrey Dama, mleti wake na Kisuke.
Lakini kumbuka kwamba wazungu wanasema hivi, big trees are coming from very small icon.
Wakati mimi
Yaani miti mikubwa inatokana na mbegu ndogo sana.
na
Kwa hiyo Bwana Kisuke, wewe ni mbegu
fukuzana na huyu bwana, kazi yake ilikuwa tunaenda kumtoa, alikuwa anamletea matope.
ukawa kamumea kadogo kama mchicha, lakini sasa you are growing up, unakuwa unaelekea kwenye mbuyu, ndio? Mungu ambariki sana huyu mtu.
Amina.
Nifurahi sana kusikia hayo maneno, yamesema maneno mengi sana, lakini tukumbuke kwamba Singida tunavyoifahamu ni kama jiko au chungu la kupika viongozi.
Hatukumwacha kwa sababu alikuwa na ugumu wake pia. Tulienda vizuri
Ukiangalia Singida imepika viongozi wengi sana, kuanzia kina Kikwete.
na ndugu yangu leo
Na Singida leo ukiangalia tuna mawaziri watu wengi sana, wako kina Mwigulu, wako kina Makalla, viongozi wengi sana wametoka Singida.
lazima tumshukuru sana Mungu kwa mafanikio makubwa, maana yeye bila yeye usingekuwa daktari.
Hata Musa Simo naye pia alikuwa mtu wetu ambaye pia alipata bahati ya kuwa angalau waziri, si ndio?
Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana, lakini la pili nimshukuru Mungu kwa kuonyesha njia.
Lakini Singida ndio chungu, na wewe pia tunakuandaa uendelee kuja kuwa uwe mkubwa, usaidie watu.
Darasa letu
Piga kelele za shangwe.
Mungu awabariki sana. Mimi nimefurahi sana. Kwa tumekushasema maneno mengi sana ya kufurahisha, ya kuimpress watu.
niliyesoma pamoja leo hii tuna daktari,
Nilimsoma mtu mmoja Nelson Mandela, anasema the long way to freedom.
tunaye mameja wa jeshi, tunaye makatibu wa chama, tunaye kada zote,
Safari ndefu sana mpaka kufikia freedom, sio? Lakini kuna kitu kimoja anasema hivi, education is the great engine for development.
lakini msingi wetu ulijengwa na Mwalimu Ramadhani.
Education is the great engine for the personal development. Kwa hiyo elimu ni injini kubwa sana kwa ajili ya maendeleo, maendeleo ya jamii.
Kwa kweli hatuwezi kujivunia jambo lolote bila yule mzee. Nilimwona hapa alikuwa amechelewa,
Ukiangalia sisi wote hapa leo tumekuja kushiriki nao, lakini tuna confidence.
lakini ukweli mwalimu, Mungu akubariki sana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna elimu, tumeelimika. Lakini pia tumejifunza nini kutoka kwa huyu bwana Kisuke?
Sidhani kama Dr. Kisuke atasema mimi ni daktari bila kuweka mchango wake,
Tumejifunza kwamba
na mimi nashuhudia hivyo leo.
elimu ni msingi wa maendeleo.
Ndugu zangu, kuna watu wana wito.
Nafasi hii pia sisi wenyewe tujifikirie. Kuna watu sisi tumeshakuwa wazee, lakini tuna wajukuu wanahitaji misaada yetu, na wenyewe waendelee kusoma.
Bwana, singekuwa Ramadhani mwalimu wetu leo angekuwa mvuvi wa samaki Kindai.
Sisi tutie nguvu sana katika elimu. Kuna wazazi, wewe bado mzazi, unaona una watoto bado wadogo, naona nafikiri katika umri ulionao naona kuna vitoto toto hapo.
Nasema haya familia wanajua.
Kwa hiyo unaendelea, tunataka watu waelimishwe, wasome ili waje wasaidie hili taifa.
Aliyeweka msingi thabiti. Kwa bahati mbaya kulikuwa na kaka yake mmoja mjanja mjanja kweli, alikuwa mpiga picha, akamnunulia nyavu akaenda Kindai.
Mimi kwa haya machache nasema asanteni sana, lakini vile vile tumuunge mkono Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa elimu, kwa juhudi kubwa sana ambazo anafanya.
Akipata fedha ile anakimbia kwa Mama Awea kuangalia, hiyo ilikuwa TV pale Mama Awea.
Anatia elimu, anatia nguvu kubwa sana katika elimu, anajenga mashule. Angalieni, kuna jambo moja ambalo amelifanya rais wetu.
Akija shuleni ni mtaalamu kweli wa kusimulia zile movie.
Ameongeza elimu ya msingi kutoka darasa la kuanzia darasa la kwanza mpaka form 1, ili kumfanya mwanafunzi akomae kiakili ili aweze hata kumudu huko mbele ya safari.
Pongeze sana sana sana. Hatua hii si ndogo, ni kubwa sana sana sana,
Kwa hiyo haya yote sisi tumpongeze, tushukuru na vile vile tumsaidie, tumuunge mkono kwa ajili ya kuendelea kulinda amani ya nchi.
na lazima tukupongeze kama classmate wako.
Ndugu zangu, katika nchi kuna vidudu watu ambaye hawatakii maendeleo katika nchi yetu. Tuangalie, tufikiri, tuone, sisi tuna akili ili tumusupport rais wetu tuweze kupinga vitu vya kipuuzi hivi. Lakini vile vile tukumbuke kwamba sisi ni watu wazima, tulinde maadili na mila zetu na desturi zetu. Naona kuna mashehe hapa, nimeona kuna mapadri hapa, kuna walimu hapa, kuna viongozi wa chama. Ongezeni juhudi, tuendelee kumpa mkono huyu. Mimi nasema kwa haya machache, Mungu awabariki. Tuendelee. MC, Mungu akubariki sana.